Majina naitwa Gilbert Leonard. Nilikuwa napenda kuchangia kuhusu hicho kipengele cha biashara za hapa Kariakoo zifanyike masaa 24. Cha kwanza, wafanya biashara watafaidika kwa kitu kimoja ambacho kutakuwa na mauzo ya usiku na mchana. Alafu kingine, mpaka wafanya biashara waje kuingia kwenye mfumo, ni lazima kuwepo mikutano ya kuwakutanisha na viongozi mbalimbali ili waeleweshe zaidi. Wakishawaelewesha zaidi, nahisi mambo yatakuwa vizuri. Alafu kingine, kwa wafanyakazi kutakuwepo na ajira. Kwa sasa ni lazima kutakuwepo kitu shifti. Huwezi kuuza duka peke yako masaa 24. Kwa ajira zitaongezeka. Isipokuwa tena nahisi kama serikali itasimama na kutusaidia kuhusu ulinzi. Kwa sana na imani ya kwamba walio wengi sana wanaamini kama ulinzi hautotosha. Lakini na imani ya kwamba serikali kama serikali ikishaamua jambo hakuna kinachoshindikana. Na imani ya kwamba serikali kwa sababu imeshadhamiria mambo yatakuwa vizuri. Kikubwa tu ni kuwaelekeza na kuwafundisha kwenye masemina, mambo yatakuwa vizuri na matumaini.
Jina langu naitwa Mali Kiuta, niko hapa Kariakoo. Kwa kweli jambo walilosema mkuu wa mkoa kuuza kufanya biashara masaa 24 ni zuri. Lakini sasa kwa wafanya biashara watu walipokea haraka kwa sababu kila jambo linaenda kwa mazoea. Ataanza mmoja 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 mpaka itazoeleka. Lakini sio ghafla tu ikachukuliwa wakakubali wote, na kuwa ngumu sana. Kwa sababu kila jambo linahitaji mazoea. Na hawajajiamini bado kama ni jambo itakuwa kweli na usalama utakuwepo. Ushazoea asubuhi unafungua, jioni unafunga. Asubuhi unafungua, jioni unafunga. Huwezi tu ghafla tu kaacha wazi eti masaa 24 inakuwa ngumu sana kwa kweli.
Kwani uhakika wa usalama, changamoto sana sana ni nini kwenye masuala ya usalama?
Kikubwa mazoea. Hatujazoea kufanya biashara masaa 24. Licha ya usalama, kikubwa ni mazoea. Hatujazoea kufanya biashara masaa 24. Na kweli wafanya biashara wapo wanaokuja kutoka nchi za nje, na mtu anapenda aingie achukue biashara na haondoke. Lakini utakuja kuona akiingia hapa alale, asubuhi anunue aondoke. Na kumbe inawezekana aingie usiku, hanunue usiku na aondoke.